Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too much.
Usinicheke bwana, hizo ni picha za zamani. Unaona sasa, hebu ilete.
Basi basi, sikucheki tena. Sasa hapo ulikuwa wapi?
Hiyo ilikuwa sikukuu. Unajua hapa kijijini kipindi hicho bila kupiga pamba hivyo huwezi kutoboa. Hata ukicheka nyakati hizo mimi nilikuwa sishikiki.
Naona. Nini, mbona unaniangalia hivyo?
Hamna, sio kitu.
Hivi na dadako anakuja kukutembelea?
Alikuwa anakuja lakini sasa hivi sio kivile. Sidhani kama anapenda kuja huku.
Kwani mmekosana?
Hapana, hatujakusana. Kikawaida anakuwa anapiga sana simu na mimi nakuwa nampigia. Tunaongea sana. Labda yeye tu ndo muda wa kuja huku hana.
Ni mtu wa aina gani usisikia? Unaambiwa usikii. Mtu mmoja anachanganya vichwa vya familia nzima. Tunashindwa kuelewana kwa sababu yako wewe. Ni mtu aina gani? Unataka nini Yakubu kwangu? Eh? Nini ukitaka kwangu? Una hamu ya wanawake? Una hamu ya wanawake? Sasa ngoja nikutibu hiyo hamu yako pumbavu wewe.
Dada yangu ameacha kuja huku muda mrefu sana. Na laiti kama baba yetu angelikuwa yuko hai, sidhani kama dada angesafiri.
Kwani yuko karibu sana
Ya, ndiyo. Baba yetu alikuwa ndio kila kitu kwetu. Hakuna tulichokosa kwake.
na mama yenu?
Huyo hata simjui. Alituacha tukiwa bado ni wadogo sana. Alishindwa kabisa kutulea, sijui kwa nini. Baba ndo alikuwa tegemeo letu. Unajua hata hii biashara ya kuuza mashamba tumeianzisha tu kwa sababu tulikuwa na uhitaji. Lakini kinyume na hivyo wala tusingekuwa tunafanya. Heshima yetu yote imepotea aliyoiacha baba yetu hapa kijijini.
Yakubu! Yakubu! Yakubu wapi? Fungua mlango. Au nivunje? Niingie na mlango. Eh?
Hiyo sauti ni ya Chibu, tafadhali naomba msipigane.
Nandi, wewe ni mtu mzima. Umenisikia vizuri? Na hata kama wewe ni mtoto basi sio mtoto wa Chibu. Na muheshimu na mimi nataka aanze kuniheshimu pia.
Hebu niache cha usiku.
Una shida gani? Waache.
We mtoto, nitakuchanganya kama simenti na zege.
Chibu, utanichanganya nimekufanya nini?
Ah, kumbe wewe na huyo mpumbavu wako unataka niwafunze adabu, si ndio?
Sikiza Chibu, nikwambie. Hata ukampiga ukamtia chongo, haitazuia Nandi kuongea naye au kuwa naye kabisa akitaka. Kwa hiyo ajaribie bure.
Najiharibia mimi. Najiharibia kwa kipi kwa Nandi? Nandi ni mdogo wangu yule. Nina sauti ya kuongea chochote juu yake.
Na maanisha watu wote hapa kijijini wanajua kwamba Nandi na Yakubu ni wapenzi. Hivyo basi watakuwa upande wa Yakubu. Haya, we mwenzangu utafanya nini?
Nitafanya nini? Hauna time kuonyesha naweza nikafanya nini hata sasa hivi. Eh?
Hebu tulia nisikilize mimi. Nitakusaidia kuwatenganisha hawa watu tena wala hata si kwa vita. Nisikilize mimi Chibu.
Na kwa nini unataka kunisaidia wewe? Hmm? Utanijibu ama nikuvuruge?
Chibu, nitakusaidia kwa sababu ulinisamehe. Wewe ni mtu mzuri sana na una moyo wa imani. Usikubali Yakubu akubadilishe.
Hebu zungumza, usinipotezee muda wangu. Cha usiku unaijua akili yangu vizuri. Unataka kunipa plani gani?
Nitakwambia, lakini sio sasa hivi wala si hapa. Tukutane usiku katikati ya soko, afu nitakwambia plani yangu.
Na kwa nini iwe usiku katikati ya soko? Kwa nini? Na isiwe hapa?
Hapa Yakubu ana marafiki wengi kama nilivyokuambia, watu wote wanajua kwamba Nandi na Yakubu wana mahusiano. Alafu kingine, wakituona hapa pamoja watajua. We sikiza nikwambie, uwe enjoy hiyo saa moja. Hautajutia.
Usipoteze muda wako kuongea sana. Saa 1 jioni katikati ya soko kama ulivyosema. Na ole wako niletee utoto. Cha usiku unanijua vizuri. Unanijua vizuri.
Watu wengine bwana, hii mipira waga wanaangalia kwenye baa. Eh? Au hamwelewi baa zilipo?
Mama, mimi sina kawaida ya kuangalia mpira. Lakini kama ulikuwa una shida au unataka kuangalia kipindi chako ungesema kuliko hivi ulivyofanya.
Wao ulipoweka huo mpira ulitushauri? Eh? Kwanza Doris waga hapendi mpira. Kakaa hapo ili asikuudhi.
Doris kama anakuwa na kitu hapendi, ana mdomo wake na huwa anasema kwa sababu sio mtoto mdogo huyu.
Muulize anataka kuangalia kipindi gani? Eh? Tuko humu watatu au mnataka niwe nije na TV yangu niwe naangalia?
Jamani, nini lakini? Hivi humu ndani hatuwezi kukaa wote watatu kwa pamoja bila kukwaruzana koo? Kwa nini lakini tunaishi hivi?
Mume wako ni mkoroni sana. Mimi waga sipendi, hata yeye mwenyewe anajua.
Mama, nakuomba tafadhali. Kila mtu humu ndani ana haki ya kutazama anachotaka. Lakini kama
Nisikize baby, sawa? Sio ni sababu ya kujieleza kwa sababu mamako anajua kila kitu anachokifanya, isipokuwa anachotaka tu ni kukupa stress tu hapa.
Unamsikia sasa, unamsikia?
mama, unavyofanya sio vizuri, sio sawa. Unampa Roy wakati mgumu nyumbani kwake. Eh? Kila mtu ana haki ya kutazama runinga. Ukimkuta mtu anatazama, unamwacha amalize kutazama kipindi chake, kisha na wewe utatazama baadaye. Hakuna haja ya kukwaruzana kila wakati.
Isitoshe anashinda hapa wiki nzima anakuwepo hapa, eh? Leo nimekuja hapa nataka kuangalia tu mpira mara moja, mtu anakuja kufanya vituko kama hivi. Nini maana yake?
Pa! Wenye macho mkae mwangalie huo mpira wenu. Sijui nitaenda lini kwangu mpaka na mimi niende niangalie. Alafu ndani TV kubwa zaidi na wenu. Mnaangalia huu mpira mienu mipira.
Unakumbuka siku ya kwanza tumekutana wapi?
Yeah, mgawani.
Yeah. Wow. Na baada ya hapo mambo yamekuwa yakienda mbio sana. Mwanzo ulikuwa mteja wangu, lakini matokeo yake mambo yakabadilika yakawa tofauti.
We had mutual agreements, nakumbuka. Linda, come on, najua unachotaka kusema. You just want to say unanipenda. Of course, na mimi mwenyewe nakupenda pia. What else?
It's better than that.
Uh-huh.
Nina ujauzito wako. Yeah.
Jamani. Yaani nyewe mnasonsomola tu, mlinisahau kwamba niko humo ndani.
Mama.
Au share yangu haipo hapa.
Mimi nimekuona umelala, umepumzika, nikasema nikuache upumzike, ukiamka utakula.
Sasa mimi ningelala milele.
Basi Aisha, pole. Nikakuletea chakula chako au utajipakulia mwenyewe?
Lakini mama, chakula sikipo hiki hapa hakijaisha.
Unamwona huyu mtoto? Eh? Ndivyo mlivyokuwa mnaishi na Nandi, eh? Unakula alafu yeye akija anajipakulia. Si ndio? Ndiye alikufundisha hii tabia?
Sasa Nandi amefikaje kwenye mazungumzo haya hapa?
Ndiye aliyekufundisha uchoyo. Eh? Na mnang'ang'ania kuzaa watoto, ndivyo mtakuja kuishi na watoto au mtakawafundisha tabia?
Mama.
Hebu mwambie huyu mume wako huyu anyamazi. Inawezekana Nandi kaondoka hapa na mimba, waje wakuletee mitoto ukae kulea hapa. Umekaa tu, shindwa hata kusonsomola hizo kuku.
Doris, kila siku nakwambia kwamba mama yako hataki kukuona ukiwa na furaha. Anachotaka ni kukuchanganya tu akili yako, akukoseshe furaha, yani endelea baki na mama yako hapa.
Roy. Nisikilize Biskito. Nandi ameshaondoka humu ndani na hayupo tena katika maisha ya Roy. Roy ameshaamua kuendelea na maisha yake. Hakuna haja ya kumtaja Nandi kila siku humu ndani. Roy ameamua kuendelea na maisha yake. Naomba na wewe ujifunze kufanya hivyo.
Ukisukumiza na kula. Kwa nadhani mimi nitafanya nisile eti kwamba unasukumiza. Sonsomola vizuri, mmejigundika gundika, mimi nimekaa mle ndani, nyewe mnakula mnakula mnanenepa mnanenepa mnanenepa.
Nandi, unatokea wapi saa hizi mwanangu?
Shangazi, wewe unajua kabisa mimi natokea wapi.
Hey, kwani mimi malaika au nabii?
Wewe unajua kabisa kwamba Chibu umemtuma hadi kule aanze kuniletea matatizo.
Mimi sijamtuma. Kama Chibu kakufata, hilo ni jukumu lake. Yule ni kaka yako mkubwa.
Na ni kwa nini Chibu anapenda sana kunifuatilia? Kila ninapoenda lazima na yeye awe ipo. Kila ninaponifuata lazima nifuate. Kwa nini?
Chibu ni jukumu lake. Hasa inachotutia wasiwasi ni huu kuhusu mahusiano yako wewe na Yakubu, na nimeshakukataza kuhusu hiyo familia.
Kwani mamkubwa, hakuna uwezekano wote wa mwanamke kuongea na jinsia nyingine wakawa marafiki?
Na kwa nini anakugandaganda kama sumaku?
Unadhani ameniganda kwa sababu nimekubali kuwa na mahusiano na yeye?
Inawezekana hakawa yeye akuwa na hisia za kimapenzi kwako, lakini kwa jinsi wewe ambavyo unajishobokesha shobokesha kwake, ni dhahiri ameshagundua kwamba unampenda.
Unadhani huo ndo mpango wangu?
Nandi, mimi ni mtoto wa kiume, naelewa. Eh? Yaani mwanamke kama ana hisia za kunitamani, kunitakataka, kujipendekeza kwangu, mimi namjua. Na ndio maana Yakubu baada ya kugundua kwamba wewe unajipendekeza kwake, unamtakataka, eh? Ndio maana yeye ameamua kukuganda. Lakini kama sio hivyo, angelikuwa shaachana na wewe.
Mwambie ukweli. Nandi, kaka yako huyo ana wasiwasi. Sote tuna wasiwasi na Yakubu wako huyo.
Yakubu hana haja na mimi kiivo na sijui kwa nini mnajali.
Usiseme hivyo, kaka yako anakupenda na anakujali kuliko wewe unavyojua.
Kama ananijali, angeniacha basi nikaendelea na maisha yangu.
Aha. Leo hii unazungumza hivyo Nandi. Kama ningelikuwa sikupendi ama sikujali, ningelikuacha kwenye mikono ya Konde. Kama isingelikuwa mimi leo kutumia akili yangu kwa haraka sana nikafikiria kwa jambo la ziada, wewe usingekuwa hapa. Lakini leo hii nimehatarisha maisha yangu kwa sababu yako wewe. Alafu unazungumza nini sasa?
Lakini ukifanya makosa, amelipia dhambi zake na wote wanastahili kulipia dhambi zao.
Unamwongelea Konde peke yake au mimi? Sijaelewa.
Mwambie ukweli.
Ukweli gani? Chibu.
Nandi, hivi ulishawahi kufikiria babaka alienda wapi? Kwa trick nzito aliyokuwa ameipanga Konde juu yako, isingelikuwa mimi, wewe usingelikuwepo. Hivyo nilichokifanya mimi ni kumchukua baba yako na kumweka kwenye nafasi yako, alafu nikakuokoa wewe.
Chibu!